Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nimefanya collaboration na YouTuber mwenzangu kutoka Kenya, Farwat Kitchen, na amepika keki ya chocolate kwa kutumia jiko la gesi. Naomba mwende kwenye akaunti yake na muangalie, nimeweka hapo juu. Na mimi nitapika keki ya kusteam, yani keki ya mvuke na bila kifaa chochote, na keki hii ni tamu sana kwa wale wasiopenda mambo ya kubeki. Na utachukua sufuria lako na utaweka stand ya keki, maana leo nimetaka kuonyesha jinsi ya kupika steam keki bila kifaa chochote. Usisahau kusubscribe na kulike account yangu na kuangalia video zangu za nyuma. Chukua mayai yako matatu na upige kwa kutumia mchapo ama mwiko ni sawa. Na hiyo ni sukari yangu gramu 100 na mafuta mils 100. Changanya kwa pamoja mpaka upate mchanganyiko wako ambao ni mzuri. Na baada ya hapo nimeweka alki ya ice cream, unaweza weka yoyote unaopendelea. Endelea kuchanganya, na baada ya hapo weka unga wako kwa awamu mbili, lakini pia uchunge, na hakikisha unga wako umeweka kwenye fomu ya powder ili basi isiweze kuingiliana kwa sababu tunatumia mchapo. Weka banchi ya mwisho, na banchi ya mwisho weka na baking powder kijiko cha chai kimoja flati, na uchunge tena, na kisha ukoroge mchanganyiko wako mpaka pale utapopata mchanganyiko wa keki unaotakiwa kama huo. Baada ya hapo maji yako yakiendelea kuchemka, chukua sufuria lako ambalo umeligrease kwa ajili ya kubekia keki na uweke mchanganyiko wako ule ambao umeshauchanganya. Na baada ya hapo ukishaweka mchanganyiko wako, gonga mara tatu kutoa hewa. Na ukishatoa hewa, mimi nitatumia kitambaa cha jikoni. Unaweza tumia foil paper, aluminium ni sawa, lakini mimi nitatumia kitambaa cha jikoni. Na baada ya hapo nitafunua na nitafunika na steam keki yako kwa dakika 30 tu. Na baada ya dakika 30 unaona keki yangu imekuiva vizuri na nimeacha ipoe. Na keki hii sitaikata kwa sababu ni ya mteja, lakini ndiyo njia rahisi